Naam, hujambo mtazamaji wa RSTV, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali. Maandamano katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu kwa nara za kumuondoa madarakani Netanyahu. Maelfu ya Wazayuni wamefanya maandamano katika miji ya Tel Aviv, Quds na Haifa wakilalamikia siasa mbovu na kutozingatia baraza la utawala huo hali ya wafungwa wa Israel, pamoja na kuendelea operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na ushindi wa wapiganaji shujaa wa mukawama na Palestina katika vita dhidi ya utawala wa Kizayuni. Jeshi la Israel ambalo linakabiliana na wapiganaji wa Palestina bado halijaweza kuwakomboa mateka wake wanaoshikiliwa na harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas. Kwa mujibu wa tovuti ya Kiebrania Ynet, waandamanaji hao wa Kizayuni huku wakipigana na hara kubeba vitambaa vyenye maandishi yanayokosoa utendaji wa serikali ya Netanyahu, wamemtaka waziri mkuu huyo wa Kizayuni aondoke madarakani haraka iwezekanavyo. Baadhi ya Wazayuni waliokusanyika mbele ya makazi ya Benjamin Netanyahu katika mji wa Kaisaria wamepiga nara dhidi ya waziri mkuu huyo na kumtaka jiuzulu mara moja. Katika muktadha huo, idhaa ya Kiebrania ya Kan imetangaza kuwa watu wasiopungua 6 wamekamatwa wakati wa mapigano kati ya polisi ya Israel na waandamanaji mbele ya makazi hayo ya Netanyahu. Kwingineko, Mufti wa Yemen asema kimbunga cha Al-Aqsa kipigo cha karne dhidi ya Uzayuni. Mufti mkuu wa Yemen amesema operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa imedhihirisha msimamo thabiti na uwezo mkubwa wa mrengo wa mukawama wa Palestina na kwamba operesheni hiyo kilikuwa kipigo cha karne dhidi ya utawala wa Kizayuni. Sheikh Shams al-Din Sharaf al-Din, mufti mkuu wa Yemen, amesema hayo katika mahojiano na shirika la habari la Iran Press na kuongea kuwa jibu la Wazayuni kwa operesheni ya mukawama wa Palestina la kuwaua wanawake na watoto wadogo wa Gaza limefichua udhaifu na ulegevu wa utawala huo pandikizi. Mwanachuoni huyo wa Kiislamu nchini Yemen amesisitiza kuwa serikali za Kiislamu na Kiarabu zitadhalilika machoni pa umma iwapo zitafumbia macho jinai za Wazayuni na kwamba kimya chao ni sawa na kushirikiana na utawala huo haramu katika jinai zake dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Sheikh Shams al-Din Sharaf al-Din amesema wasomi na wazuoni wa Kiislamu wana wajibu wa kutabahisha umma wa Kiislamu na jamii ya binadamu juu ya jinai zinazofanywa na Wazayuni dhidi ya Wapalestina wa Gaza. Kabla ya hapo, mjumbe wa ngazi za juu wa Baraza Kuu la Kisiasa la Yemen alisema kuwa silaha za nchi yake zimeelekezwa kwa adui Mzayuni ambaye ndiye adui nambari moja na kwamba utawala huo utaendelea kuzitumia silaha hizo kuupiga utawala huo dhalimu. Aidha, jeshi la wanamaji la Yemen limetangaza kwamba litaendelea na operesheni zake za kijeshi dhidi ya meli na maslahi ya adui Mzayuni na waungaji mkono wake hadi pale hujuma zake dhidi ya Gaza na jinai zake dhidi ya taifa la Palestina zitakapokomeshwa. Juzi asubuhi, utawala wa Kizayuni ulianzisha tena jinai zake za kuua kikatili na kwa umati watu wasio na hatia kwenye maeneo tofauti ya ukanda wa Gaza baada ya kukamilisha mazungumzo ya kuendeleza usimamishaji vita kati yake na harakati ya mukawama ya Hamas. Kwingineko, askari 60 wa Kizayuni waangamizwa katika operesheni ya Hamas. Makumi ya wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wameangamizwa katika operesheni ya Brigade ya Izzuddin al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislam Hamas. Izzuddin al-Qassam imesema katika taarifa kuwa wanamapambano wake wameshambulia kambi ya wanajeshi wa Israel katika kijiji cha Juhor ad-Dik kusini mwa jiji la Gaza, ambapo askari wasiopungua 60 wa Kizayuni wameangamizwa. Taarifa hiyo imeeleza kuwa wanajihadi wa brigedi za Izzuddin al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya Hamas, wamefanikiwa kutega mabomu na mada za milipuko pambizoni mwa kambi hiyo na kisha kuzilipua zote kwa wakati mmoja. Qassam imeongeza kuwa baada ya kufanya operesheni hiyo iliyosababisha Zayuni hasara kubwa za roho na mali, wapiganaji hao wa Hamas wamefanikiwa kuondoka salama bila kujeruhiwa. Jeshi la utawala haramu wa Israel limethibitisha habari za kujiri operesheni hiyo kusini mwa Gaza, ingawaje linadai kuwa askari wake waliouawa katika operesheni hiyo ni wawili tu. Brigedi za Izzuddin al-Qassam zilitangaza kwamba zimeendelea kuipigania kwa makombora miji ya utawala wa Kizayuni ukiwemo mji mkuu Tel Aviv ili kujibu jinai za Israel dhidi ya Wapalestina wa Gaza. Hamas imesema wazi kwamba hakuna mabadilishano yoyote ya mateka Yatakayofanyika ila baada ya utawala wa Kizayuni kukomesha kikamilifu jinai zake dhidi ya wananchi wa Gaza. Utawala dhalimu wa Israel ambao umeshindwa kwenye midani za mapambano umeamua kumalizia hamaki zake kwa kuwa watoto wadogo, wanawake, vizee na raia wa kawaida huko Gaza. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina, katika ukanda wa Gaza tangu kuanza kwa mashambulizi ya Wazayuni dhidi ya Gaza mnamo Oktoba 7, Palestina zaidi ya 15,207 wameuawa shahidi na kwamba idadi ya waliojeruhiwa imepindukia watu 40,652. Ni kwamba hivi hatujamaliza. Shukrani kwa wababu wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.